Naitwa Balozi Michael Mburugutu Mzaganya. Alikuwa na matatizo, alikuwa anaumwa. Kadri muda ulivyokuwa unakwenda, mama alikuwa anaendelea kupungua. Tukawa tunajiuliza labda sababu ya kupungua kwake ni nini, hatujui. Lakini mwanzo mimi kama balozi nilikuwa nikishuhudia kuna matatizo ya kijana ambaye akili yake ilikuwa sio nzuri, akileta sintofahamu na baba yake na mama yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Nimesuluhisha hizo kesi, baadaye pakatulia. Baadaye tena kijana akarudia ile akili kafyatuka, akiwa anaishi na baba yake na mama yake. Siku moja akaingia, kwanza akampiga baba yake na akawa anataka kumpiga mama yake. Baada ya hapo akaingia ndani akavunja vunja vyombo, akamwaga mwaga maji, kamwaga unga, akavunja vitanda. Na sasa nafikiri kile kitendo kilimpelekea yule mama kufikiria mbali kama mzazi. Kwa kweli mimi kama kiongozi wa eneo hili, hayo ndio nilikuwa nayaona yakijiri kwenye mji huo. Hata mimi siwezi kujua kwa sababu nilipigiwa simu na inspekta mmoja kutoka kwa kituo kimoja cha polisi, kwa sababu awali ya yote baada ya kupotea mama tarehe 18 ya mwezi huu tulipeleka taarifa kituoni. Baadaye tukafanya research kule hospitali tukashindwa kumpata. Si tarehe 20 nikapokea simu kutoka polisi kwamba kuna wewe ndio mlipoteza mtu. Tukamwambia ndio. Wa jinsia gani? Wa kike. Basi akaniambia yule askari, kuna mtu ameokotwa Nado, amekutwa, hebu nendeni mtambue pale hospitali. Mimi na jirani yangu mmoja tukaenda, kwa sababu baba yake alikuwa naye ameshaenda kumtafuta sehemu anayojua. Tulipofika tukaomba yule mhudumu tukakuta ni yeye. Kwa hiyo
Ndio polisi, nikaenda polisi, karipoti pale, wakaniambia uje asubuhi, mtu aliyopotea ni baada ya masaa 24. Nikaenda pale asubuhi, karipoti, tukarudi, tukawa tunaendelea kumsubiri kwa kuangalia kama mama anarudi. Jumaa Alhamisi hiyo. Sasa Ijumaa asubuhi kwa tumetoka na kila mtu tunatafuta saa, mimi nimeenda hivi, kwa nimeenda mpaka huku chini. Huku hivi chini hivi, nimeenda hivi, nimenyoka hivi. Na wengine wameenda hivi na wengine wameenda hivi. Ilikuwa kwenye saa 9 hivi. Balozi akanipigia simu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko huko karibia Mshono. Akaniambia njoo. Nimepigiwa simu hapa sasa hivi na maafisa wa polisi kwamba kuna mtu ameokotwa kule Nado. Hebu njoo mtambue. Akamwambia sawa. Akaniambia panda gari, fanya haraka. Nikapanda gari kaja. Akaniambia njoo Murieti kwenye kituo cha afya. Nikafika pale nikamkuta kweli yuko pale nje amenisubiri, akamtafuta yule mtu akatufungulia, nikaangalia, nikamkuta ndio yeye. Huyu kijana wangu alikuwa anakaa kule kwa ndugu yake kama alivyosema kule maji ya chai, balozi. Alikuwa anakaa kule. Sasa akawa bibi yake amepiga simu kule Singida akamsaidia kuvuna mahindi. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ili aje hapa alale aondoke. Ya Jumapili alale, Jumatatu aondoke. Akaja hivyo, alikuwa na basikeli yake, akalala hapa. Alipolala hapa nani Jumamosi, Jumapili ile. Jumatatu asubuhi kuna huyu mdogo wetu nani mdogo wake anaenda shule anasoma kule kule, nikampa nauli saa 12 hivi asubuhi. Na yeye ametoka ili kwenda kumpitia nani, kwenda kumpitia ndugu yake ili waondoke. Kaondoka jinsi ilivyokuwa mwambia, akapita pale karibu na duka akakuta watu watatu wako ndani ya duka. Akawasalimia, aliponiambia mimi hawajaitikia. Akafika mbele kidogo, wakaanza kumfukuzia na pikipiki na kuanza kumshambulia na kusema ni mwizi. Ndivyo ndivyo ilivyo. Na mimi nikatoka huku. Nilipotoka kule nikapigia balozi simu na watu wamefika pale. Sasa kila mtu ukishasikia ni mwizi huwezi kumwambia acha kufanya, ni watu mtu anashambulia tu mpaka uje uamue na ni kazi. Lakini balozi na uongozi ulikuwa pale wamefanya kazi kubwa kuzuia watu, lakini wamempiga sana. Na ndio hiyo akawa atangia kipindi ile huyo kijana, kwa sababu alipigwa na kupata majeraha makubwa kwenye kichwa. Nafikiri ubongo ulitikisika ndio kufanya kupoteza ile nani ile akili.
Tangia labda maisha yao walikuwa wakiishi, Ni migogoro labda pengine ya kawaida tu, hapakuwa na tatizo lolote, maisha tu ya kawaida ukiishi na familia yake. Na hapa katikati waliishi tu vizuri mpaka mwaka jana kulikuwa na baadhi ya matatizo ilitokea tokea, ni kijana wake akiwa kumletea shida. Nafikiri ni kitu ambacho kimletea stress sana mama. Na hapa katikati ilitokea mambo mengi sana zaidi ya huyu kijana akimletea sana shida, lakini hapakuwa na tatizo lolote upande wa familia. Siku ya Alhamisi tarehe 12 nilikuja kumjulia hali, nikawa nikumkuta afya yake si nzuri. Nikamuuliza, dada, shida ni nini? Ni hii hali unayopitia ya kijana anayekupitisha nayo au pengine labda kuna tatizo lingine? Akaniambia hapana tatizo lingine mdogo wangu, nasikia tu naona pressure na pia hali mtoto wangu anayepitia binafsi naumia. Nikamwambia ni kweli dada, lakini yapaswa ujaribu kutafuta amani ya moyo ili uweze kuweza kumhudumia kijana. Basi tumekaa tumeongea, hatimaye jioni mimi nikaondoka zangu, akaniaga. Mimi nikaondoka zangu, nikaenda nyumbani kwangu. Siku ya Ijumaa nilijaribu kumpa ushauri aende kwa maombi ili aweze kupata amani ya moyo. Ijumaa kweli alifanya hivyo, akaenda kwa maombi, akarudi. Jumamosi nikamjulia hali, naendelea vizuri. Jumapili niliongea naye, asema anaelekea kanisani na binti yake. Basi akawa yuko vizuri, anasema anaendelea vizuri. Siku ya Jumatatu, Jumanne sikumjulia hali. Jumatano jioni nikawa mtafuta nimjulie hali, simu haipokelewi. Mpaka mida saa 2 tena nikamtafuta, simu haipokelewi. Hivyo kidogo binti akanitumia ujumbe kwamba mamangu yuko huko kwenu. Nikajaribu kuangalia ule ujumbe vizuri, kujua kwamba ananiulizia mimi ama ananiulizia mama yake. Ndio akasema, nikauelewa vizuri kwamba anamuulizia mama yake. Nikajaribu kumpigia simu, akasema kwamba subiri, kuna mtu anawasiliana naye ili nipate kujua, nipate kupata mawasiliano. Kidogo kijana mkubwa akanipigia simu, akasema mdogo, mama hakuonekana tangu asubuhi, ametoweka nyumbani mpaka saa hii. Ikawa na taarifa kama ya mara pili sasa inajirudia. Nikamwambia nimetikia kwa binti, kwa mdogo wako. Kwa basi tukaendelea kufanya jitihada za kumtafuta bila kufanikiwa. Ila tatizo ambalo nimesikia kwa marehemu ni kwamba kijana akimpitisha kwenye mapito, baadhi ya tabia zake anazozifanya, sikusikia tatizo lingine. Ushauri mimi kama mama ningependa kuwashauri wa mama, pengine ukiona tatizo limekuwa gumu, jaribu kushia serikali yako ya mtaa, zungumza nao, pengine unaweza kupata ushauri mwingine ukawa tiba kwa upande wako.
Tarehe 18 ya siku ya Jumatano, balozi kaniambia kwamba kuna mwananchi amepotea. Baada ya kuniambia mwananchi amepotea, nikamwambia balozi, hebu tafuta ushirikiano kwa majirani hapo ili upate kuchunguza amepotelea wapi. Akaendelea kutafuta ushirikiano na majirani. Siku hiyo tarehe 18 wakahangaika kumtafuta, kuulizia kwa majirani huyu mama jinsi alivyopotea. Ikawa kuna kijana yuko hapa hapa jirani akiwa na mashine, akasema kwamba amemuona huyo mama kwenye majira ya saa 3 ya asubuhi akiwa anatembea kukatisha barabarani kuelekea kule chini. Lakini akaendelea kumchunguza alienda wapi. Yule kijana yeye akamwambia hapana, sijafahamu sehemu alikoenda. Hatimaye ikafika siku ya tarehe 19 na siku ya tarehe 20 mama akaonekana kule mtaa wa Nadokati akiwa amejitundika juu ya miti, amefariki tayari. Alivyoonekana huko, yule mwenyekiti wa kula akawasiliana na maaskari kituo cha polisi pale, wakaenda kumchukua, maana watu wa kule hawamjui. Baadaye kumbe taarifa imeshatolewa na balozi wangu pamoja na baba pale kituo cha polisi. Polisi wakawapigia simu, wakafika pale hospitalini wakamwambia huyo mtu namfahamu. Balozi na baba huyu wakamtambua, akasema ni mwili wa mke wangu. Kwa hiyo kiujumla Kifo imetusikitisha sana, mama kwenda kuchukua uamuzi wa kujinyonga. Lakini baada ya kufika hapa kumuuliza baba shida ni nini, huyu baba mwenye nyumba akaniambia kweli hakuna shida yoyote, mimi niliachana na mke wangu asubuhi salama, mpaka akaniagizia akaniambia kwamba naomba uniletee mafuta taa ya jiko la mafuta taa kwa sababu imeisha mafuta taa. Kwa hiyo baba alivyotoka hapo nyumbani hakuna shida aina yoyote wala ugomvi haikuwepo. Jioni baba alipofika mdogo saa 3 usiku akamkuta mtoto wake ambaye yuko form 3, akamwambia baba, mama hayupo nyumbani. Na ndipo sasa baba alivyohangaika na ile pilika pilika hivyo ikaonekana kweli hayupo nyumbani siku hiyo mama. Ila kiujumla kwenye familia ya huyu ndugu yetu kuna kijana mmoja ambayo ni kijana wa hapa hapa nyumbani. Kipindi ya nyuma mwaka jana kuna uhalifu ambayo ilikuwa inafanyika hapa mtaani sana, wizi, kuiba kwenye maduka za watu. Ikawa sasa sungusungu walipokuwa wanalinda kwenye shina hili la balozi huyu Michael, asubuhi kweli akakutwa yule kijana katika mazingira ya duka fulani ambayo imevunjwa siku hiyo hiyo usiku wa huo. Baada ya kukutwa yule kijana, watu wakamuhisi kwamba ni yeye, lakini baada ya uchunguzi uliofanyika ikaonekana kwamba si yeye alifanya yale matukio, ila ile duka ilivunjwa kweli na vitu vimekutwa, ilikuwa inafungashwa. Wananchi wenye hasira kali kipindi hicho waliamka kweli, watoka wengi, walivyomkamata kweli yule kijana wakampiga, amepiga sana nusu kufa, mpaka gari la polisi likafika hapa ikambeba kituoni. Sasa ile kumbeba kituoni, kumbe mtu bado hajafa, kabidi akabebwa hospitalini, akaenda akatibiwa. Alivyotibiwa akapona, akarudi hapa nyumbani. Alivyorudi nyumbani, kumbe kichwa chake tayari sio tena. Akawa ni mtu anafanya vituko vya ajabu hapa nyumbani kwao kwa mama yake. Nikaitwa juzi, imesha kitu kama wiki mbili na baada ya mama yuko hai. Baada ya kuitwa na balozi, tukakuta matukio ambayo amefanya hapa nyumbani. Amefanya matukio makubwa, amevunja vunja vioo, vunja kabati, akampiga pia na huyu baba tu, akampiga na yule mamake. Hatimaye akachukua ndoo za maji akamwaga huko kitandani, akavuruga vuruga vitanda vyote vya baba na ya mama yake. Baadaye tukatafuta gari la polisi ili lije limbebe ampeleke kituoni. Babake akasema kwamba tayari huyu kijana akili yake sio hajitambui tena, maana hasungumzi hata tena, ni kama amerukwa akili kama kichaa. Hatimaye wakashauriana, balozi akashauria, akasema kwamba tusimpeleke kituoni bure huyu. Ikabidi akanyanyuliwa akapelekwa kituo cha afya kule Njiro, ambayo mpaka muda huu yuko kwenye matibabu. Alipopelekwa kule hakurudi hapa nyumbani. Kumbe tayari baada ya kumchunguza baba ni nini shida mpaka mama akaamua kwenda kujinyonga, baba akaniambia kwamba mama bado anamkumbuka kijana alivyoumizwa na wananchi wenye hasira kali. Yeye mara kwa mara anamwambia baba, na huyu kijana wangu hatarudi nyumbani kweli tena kuja kunipiga. Baba anajaribu kumtuliza mama, kumwambia usihofu kwa sababu yuko sehemu ya usalama na anatibiwa. Lakini hiyo kauli ya mama ameamua kuendelea kumrudia baba kumwambia huyu kijana atarudi, atakuja kuniua. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, inawezekana mama kwa mwenye mawazo ya kwake kuchukua kijana wake akili tena haipo, hiyo akapata msongo wa mawazo na ameshakuwa ni mtu mwenye mafikiri mengi sana kwa kutafakari. Majirani hata wanavyomtembelea hapa kumshauri aingie kanisani, aachane na mawazo mengine ambayo haistahili kuingiza kwenye ndani ya moyo wake, lakini hatimaye hakusikia hayo yote, na ndiyo maana sasa akaamua kuchukua hatua kwenda kujinyonga. Kwa hiyo nadhani hasira yote Kusababishwa na ile kijana ambaye tayari ameshapata ugonjwa wa akili.